Mitano tena kwa Mama Samia. Mama Samia
Wanawake wachimbaji kwa Mama Samia oye! Wanawake wachimbaji kwa Mama Samia mitano tena. Mitano tena. Mitano tena Mama Samia. Mitano tena. Wachimbaji wa Geoma oye! Geita mkoani oye! Tupo kwa ajili ya Mama Samia na tunaomba Mama Samia atupokee, nasi tunampenda sana Mama Samia. Mitano tena. Mitano tena. Huko aliko Mama Samia asikie ipo tena miaka yake mitano tena. Mitano tena. Wachimbaji wanawake wa Geita oye! Geoma oye! Nampenda sana Mama Samia, asante.
Martine Shigela oye! Mkuu wa mkoa Geita oye!
Kwa majina naitwa Jacqueline Musa Jonga, ni mwanachama wa chama cha wachimbaji wanawake Geita GEWOMA. Siku ya leo tulikuwa kwenye semina tukiseminishwa mambo mbalimbali ikiwemo juu ya kujua sheria, haki ya mchimbaji, kutambua mambo ya mikataba na pia tumeelekezwa namna ya kusaidia watu kupitia habari ya uchimbaji, kuwezesha watu, faida za chama. Pia tuna faida nyingi na tumeshaanza kuzifanya ikiwemo utengenezaji wa ukuta ambao ni uzio kwenye maeneo husika, pia upandaji wa miti ambao ni sehemu mojawapo ambao tumepata faida kupitia chama hiki. Tumefundishwa juu ya utunzaji wa mazingira, namna ya kutunza mazingira ambayo yanatuzunguka, pia mazingira ambayo tunafanyia kazi zetu za uchimbaji, kuyalinda na pia kulinda wananchi ambao wanatuzunguka katika mazingira yetu ya uchimbaji, na faida mbalimbali pale tunapoona tunaenda kinyume, tunaendelea kufuata sheria pamoja na protokoli za uchimbaji. Na wakaribisheni wamama wengine ambao wapo tayari kujiunga. Ni kikundi ambacho ni endelevu, tunasaidia watoto wasiojiweza waliopo katika mazingira magumu kwa kidogo tunachokuwa tumewezeshwa.
Kwa majina naitwa Mariamu Edwadi, ni katibu wa GEWOMA tawi la Nyarugusu. Nilichojifunza leo, cha kwanza nimejifunza kuelewa katiba yangu ya nchi inavyosema na katiba pia ya chama changu cha GEWOMA cha wanawake wachimbaji. Cha pili, nimejifunza uongozi ni nini na uongozi unafaa watu gani. Uongozi niliojifunza, uongozi ni mimi na wewe. Mfano katika familia unavyosimamia majukumu, unavyoongoza watu, au unaweza nikawa nipo na mtu nikawa naye karibu, then ninavyomtreat yule mtu ndivyo nikawa namuongoza bila sina yeye kujua kama mimi na nafasi hiyo ya uongozi kwake. Tatu, nimejifunza uchechemuzi. Uchechemuzi maana yake ni kwamba ni kitendo ambacho kinafanywa na watu, kikundi au chama kushawishi watu katika jamii. Mfano, mimi leo naweza nikanyanyuka na kikundi changu cha wanawake wachimbaji tukaja Nyarugusu tukapanda miti katika maeneo, baadhi ya maeneo. Kupanda kwetu miti tukawapa watu darasa juu ya umuhimu wa kuwa na miti katika maeneo. Mfano, miti unasaidia kupata matunda, kuleta matunda na kupata kivuli katika maeneo ya makazi tunaoishi. Ina faida pia kutupatia mbao za asili. Ndio hicho nilichojifunza kwa siku ya leo, na pia nitakachoenda kuwaeleza watu wangu katika jamii yangu ninayoishi.
Majina naitwa Makrina Fabian, ni katibu wa chama cha wanawake wachimbaji mkoa wa Geita, yani GEWOMA. Leo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024 tulikuwa na semina na mwanasheria Carolina ambaye alikuja hapa kwa ajili ya kutuseminisha akitufundisha mambo ya sheria, kanuni, katiba na miongozo yote katika kikundi chetu, ambapo katika katiba tukaona kwamba ndio mwongozo na sheria mama ya mambo yote tunayoyafanya katika kikundi chetu. Pia katika kikundi chetu tuna miongozo ambayo inaweza ikatuongoza Na kanuni zote kwa mambo yote tutakayokuwa tunayafanya katika shughuli zetu zote za kichimbaji. Pia tunahitaji kuwashawishi wanawake wengine kwa ajili ya mambo mbalimbali kama utunzaji wa mazingira, upandaji miti na kutoa elimu kwa watu mbalimbali kwa ajili ya hayo mambo ya kupanda miti, kutoa semina na elimu kwa watu mbalimbali. Dhumuni la kuitisha semina hii ni kwa ajili ya kukumbushana kuhusu sheria na miongozo yote inayotuongoza kwamba kila mtu awajibike katika kuendeleza chama chetu cha GEWOMA ili tuwe wamoja na kutekeleza lengo letu kuu, kupata eneo la kuchimba madini kwa ajili ya kutuendeleza sisi kiuchumi.